Msikilizaji na rafiki wa Radio Maria Kenya Nairobi. Karibu katika hii segment ya promotion ukiwa nami hapa Lily the Game Changer na marafiki wa hapa Radio Maria Nairobi. Tumsifu Yesu Kristu milele na milele, amina.
Milele na milele, amina.
Hapa ni show ama segment ya promotion ambapo leo tunasoma mambo mengi tumekuwa tukiyasoma. We open the chapter of learning the identity of Radio Maria, na hivyo basi tukaanza na the Marian Spirit, tukasema tutakuwa tunasoma hivi sasa, tuko katika hali ya kusoma nguzo kuu za Radio Maria, zile ambazo zinashikilia redio kuweza kutangamana na Wakristu kila mahali, ili tuweze kusonga kwa pamoja. Na ni kutokana na hizi nguzo ama pillars of the radio ambazo zimefanya sisi kuendelea mbele kama Radio Maria, tukiwa pamoja nawe rafiki wa Radio Maria. Na hivyo basi leo kama mnavyoona hapa nina mgeni ambaye nitakuwa namtambulisha, na ako hapa kwa sababu ya yale ambayo tunasoma leo. Leo tunasoma nguzo nambari 2 la Radio Maria. Tuliweza kusoma mtu anahitaji kuwa na roho ya Mama Maria, the Marian Spirit. Na hivyo basi leo tunasoma kuhusu volunteerism, ama nikitohoa hilo jina volunteerism nitakuwa nalisema kama volunteer kwa Kiswahili. Manake sikuweza kulipata kwa jina la Kiswahili, lakini ni kule kujitolea. Na ni nani volunteer wa Radio Maria? Karibu.
Asante Lillian. Kwa majina naitwa Winifred Mwema. Nimetoka parokia ya Mtakatifu Paulo ama St. Paul's pale University Chapel kutoka kigango cha
St. Raphael.
St. Raphael Kabete. Yeah.
Asante sana. Hivyo basi watu wote wa St. Paul's Chapel, UN Chapel mumewakilishwa hapa vizuri sana. Na tena amekiita kiganja, wajua. Yani an outstation of the University of Nairobi Chapel ambayo inaitwa St. Raphael. Na tuliweza kutembea kule siku moja kama rafiki, kama familia ya Radio Maria.
Yeah, na bado tutawakaribisha tena.
Asante, na huko tuliweza kupata marafiki wengi sana wa Radio Maria. Na hivyo basi leo tuko hapa kwa ajili ya kusoma ni kwa nini tuwe volunteers wa Radio Maria. Nambari 1, volunteer ni nani? Volunteer ni yule mtu ambaye anajitolea kwa hiari yake pasipo kushurutishwa na yeyote. Anajitolea kwa kupenda kabisa kwa jambo fulani. Na hivyo basi na pasipo malipo yoyote. Huyo ni volunteer. Anaweza kuwa una volunteer kuombea watu, si eti wanakulipa ukiwaombea. Unaweza kuvolunteer kwenda prisons kuangalia wafungwa. Jumuiya yenu inaweza kuwa ni volunteer wa nyumba fulani ya wazee ama watoto yatima mahali. Yaani nyinyi kwenda kule, kutembea kwenu kule ni kwa kujitolea kabisa pasipo kuitisha malipo yoyote. Huyo ni volunteer. Na basi volunteer wa Radio Maria ni yule ambaye amejitolea kabisa kusimama ama kusupport Radio Maria na miradi yake yote, mambo ambayo yatakuwa anaendesha, na hasa ana uhuru wa kuchagua. Mimi ningependa kuwa volunteer wa Radio Maria, lakini nitapata Kuvolunteer kwa njia gani? Kuna wale ambao wanavolunteer kuja hapa kwenye redio kuomba na sisi kama Rozari Takatifu. Kuna wale ambao wamejitolea, yani kule kwa parokia zao. Sisi kabla tuende kule tunawazungumzia, wanatutayarishia mambo, the grounds before we get there. Wao ndio watajua Radio Maria wanafika huku kwetu siku ya leo, meza yao itakuwa wapi? Wataweka equipment wapi? Marafiki tutawaandaa namna gani?
Nilikuwa sacristan miaka ya na hapo nyuma. Na hapo ndipo niliweza kuwa na huo uhusiano na Mama Maria, sababu nilikuwa nashinda pale kanisani napangusa mpaka Mama Maria. Na nikawa nikienda kuguza hiyo statue ya mama na feel ni kama nimefika nyumbani.
Statue.
Nikiwa niko na shida nilikuwa naenda pale namwambia mama yangu, unanijua na unanielewa. Na wakati nilitoka kuhudumu kanisani, nilikuja kazi huku town. Na sababu mimi ni Mkatoliki na siwezi shinda bila kwenda kanisani, nikakuja kwa hii parokia ya St. Peters, nikawa nahudhuria misa ya saa 7.
Oh.
Na kitu yenye mpaka wa leo sikuelewa, ingaje Mama Maria tunaambiwanga anatufuatanga tu kila mahali tunaenda. Nikajipata nimekuwa msomaji ama
Lector.
lector pale. Na hapo ndio niliweza kupata Radio Maria. Na pia nami nikapendezwa na kazi yenye mnayofanya. Kwanza Father akija pale, mahubiri yake, maneno yake anatuhimiza kila wakati. Tembeeni na Mama Maria, mpende Mama Maria. Nikawa nasikia hata mimi nastahili kuwa hapo, hata nami nitembee na Mama Maria, niweze kumtumikia, kwa kuwa pia yeye naye ananiombea kila wakati.
Amina.
Yes.